Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia unasikiliza kutoka maeneo gani ya Tanzania, kama ni nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza hapo chini kutoka maeneo gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kutamba na kuweza kujigamba popote walipokuwa duniani, walikuwa wakiweza kujitamba baada ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, pia wakiweza kuchukua ngao ya jamii, wakiweza kuchukua na kombe la FA, makombe matatu wakiweza kuweka kimiani. Bila shaka unafahamu kwamba waliweza kumaliza msimu pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakifanikiwa kuweza kuitinga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba walikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wakiweza kufukuzia safari hiyo ya kuweza kutinga kwenye mashindano hayo. Yanga wameanza vyema kabisa, ukiweza kushuhudia wakiwaondosha Zalan kutoka kule Sudan na kuweza kutinga kwenye raundi ya pili ambayo itakayoweza kuwapa tafsiri ya kwamba wanakwenda makundi ama itakuwa ni tofauti kama wanayanga ambavyo wanadhani. Sasa unafahamu kwamba uongozi wa klabu ya Young African ni uongozi ambao umejipanga kwa dhati kabisa chini ya Rais Bwana Engineer Hersi. Unafahamu kwamba awali kulikuwepo na CEO wa klabu ya Young African ambaye alifahamika kama Senzo Mbatha. Unafahamu kwamba Senzo aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na kuweza kuelekea Yanga, na hatimaye msimu ulipokuwa ukiweza kumalizika aliweza kutangaza kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na kwenda kuangalia namna sehemu nyingine ambapo atakuweza kupata ugali wake. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba baada ya kuweza kufanya mambo yake kule ambapo aliweza kumpeleka nyumbani kwao South Africa, unaambiwa Senzo anarejea kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuweza kuupiga mzigo kama kawaida. Sasa unafahamu kwamba Yanga wanashiriki mashindano ya kimataifa na umekuona hivi karibuni amekuwa akiweza kuwasaidia Yanga kwenye mambo tofauti tofauti, ijapokuwa hayupo kazini, lakini amekuwa akiwa ni msaada mkubwa sana. Jambo la kwanza ambalo inadaiwa kwamba ni moja kati ya watu ambao walisaidia kuweza kulimaliza ni swala la Tuisila Kisinda. Unaambiwa kwamba aliweza kuwaomba pia shirikisho la soka la Tanzania TFF waweze kukaa na Yanga kuweza kuliangalia swala hili, kwani swala ambalo linaweza kuzungumzika na linaweza kutatulika, na hatimaye majibu yamepatikana. Umeweza kushuhudia Tuisila Kisinda akiruhusiwa kuweza kucheza ndani ya Tanzania pia na nje kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona jambo la kwanza ambalo ameweza kulimaliza hilo. Jambo lingine unaambiwa kwamba sasa hivi yupo anawapa mbinu wanayanga pamoja na viongozi namna ya kuweza kucheza mechi za ugenini na mechi ambazo ni ngumu kama hizo. Nafahamu kwamba kumekuwepo na figisu nyingi sana kwenye soka la Afrika, hususan kwenye mashindano kama haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Umeweza kushuhudia St George wameshinda nyumbani kwao 2-1 wakamfunga Al Hilal, lakini walipokwenda kule Sudan uliweza kushuhudia mambo alikuwa akiweza kutokea uwanjani, mashabiki wakirusha Fulani uwanjani kama mioshi na nini kuweza kuwapoteza wachezaji na nini. Kwa hiyo Senzo amekuwa ni msaada mkubwa sana akiweza kuwapa mbinu wanayanga, viongozi pale juu, kuhusiana na namna ya kuweza kushinda mechi hizi ambazo zitakazowafanikisha waweze kuelekea kwenye ile safari ya hatua ya makundi ambapo ndio target ya kwanza ambayo klabu ya Young African imeweza kuweka. Kwa hiyo Senzo unaambiwa anarejea kwa mara nyingine ili kuweza kulisukuma gurudumu kuweza kuifikisha Yanga sehemu ya juu zaidi. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia utambulisho wake hivi karibuni. Hizi ni zile taarifa za ndani kabisa ambazo sio rahisi kuweza kuzipata, lakini sehemu moja ni Winner Media. Ukisubscribe hapo chini ukaweka na alama ya kengele unakuwa hazikupiti taarifa kama hizi.